Tukakubaliana pale, kwa hiyo akanipa kama 500,000.
Akuto.
Nguo yangu ilinianguka. Anza kunitamani hapo. Sasa kama mimi ni fundi naenda bendi, alikuwa na makundi ya mashangingi wenzie.
Yeah, mambo vipi? This is Perfect Bongo TV. Leo niko na dada ambaye yuko na kisa cha kusisimua kidogo. Yuko na story ambayo ilienda kupelekea matatizo fulani katika maisha yake. Yeye kutembea na mwanamume ambaye alipokuwa akifanya kazi kama mfanyakazi wa ndani ama dada wa kazi, lakini baadaye akampindua yule mama mwenye nyumba na yeye ndio akawa mama mwenye nyumba sasa pale. Kwa hiyo tuko naye hapa, alafu atatupa full story ilikuwaje na issue nzima jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mambo vipi?
Poa.
Kwa hiyo mama,
Kwema.
ehe, bwana, nasikia bwana ulienda kupindua nyumba za watu huko, yaani mama mwenye nyumba kaleta uzembe kidogo, kashika nafasi. Ilikuwaje?
Cha kwanza mimi sio kwamba nilikuwa nataka kumpindua. Kitu ambacho kilitokea, kwanza natakiwa watu wafahamu kwamba mimi nimetokea wapi and then tuendelee na hiyo story ya huko mbele. Unajua mimi kakaangu, mimi hapa mjini nimekuja tu. Mimi nimetokea Bukoba, mkoa wa Bukoba, mimi ni Muhaya. Kwa hiyo nilivyotokea kule Bukoba, mimi kwetu kidogo maisha yetu kidogo ni hali ya duni, hali chini. Kwa hiyo nikaja hapa Dar es Salaam, nilivyofika pale Mbezi,
Kufuata michongo sasa.
Mbezi ya Kimara, nia na madhumuni ni mimi kufanya kazi za ndani au kufanya kazi yoyote. Sikuwa na mahala popote pa kwenda yani, kwa sababu mimi huu mji siufahamu. Kwa hiyo nimefika pale, nimeshuka, nikaa katika hali ya kuhangaika. Unajua Mungu naye anajua. Yaani unapopiga hatua moja na yeye Mungu naye pia anapiga hatua na wewe, kwamba anajua huyu mtu anapitia kitu gani. Kwa hiyo katika kushuka pale nilienda kumuuliza kondakta kwamba nataka nipajue Ubungo ni wapi, kwa sababu walinishushia Mbezi. Kwa hiyo nataka nipajue Ubungo ni wapi, akaniambia bwana, Ubungo kuna magari fulani ambayo unapanda utaenda pale utatokezea Ubungo. Sasa katika hali ya kumuuliza na yale mabegi, kuna dada alikuwa ananisikia na ananiona vile ambavyo nauliza. Akaniambia mimi mwenyewe naelekea huko huko Ubungo, kama vipi twende wote. Nikamwambia asante sana, maana nilikuwa na ningepata shida kwa sababu hata hicho Ubungo kituo sikijui. Unajua mimi nilijua yani kuna kituo, kumbe ni Ubungo, ni Ubungo yani nzima.
Ni sehemu.
Ni sehemu kubwa. Kwa hiyo dada tukapanda wote kwenye daladala. Tulivyopanda akaanza kunihoji, inaonekana umetoka safari. Vipi, Ubungo ndo kwako? Nikamwambia hapana, Ubungo sio kwangu. Mimi Ubungo ni sehemu ambayo naenda tu ili niangalie nitaenda kukaa wapi, hata nilale tu sehemu yoyote, hata kwenye kibaraza, kwa sababu mimi si huko sina ninayemjua, mimi nimekuja tu. Ah, kweli? Nikamwambia nimekuja dada yangu, nimetokea Bukoba. Mimi nina shida ya kuja kufanya kazi za ndani au kazi yoyote. Akaambia kweli kweli, hata mimi pia niko busy sana na nilikuwa natafuta mfanyakazi. Sasa kama wewe hauna sehemu ya kukaa, kwa nini unaonaje ukaja kukaa kwangu na ukaanza kunifanyia kazi za ndani? Nikamwambia sawa. Tukakubaliana pale, nikaenda mpaka kwake, akanifikisha pale. Lakini of course yule dada ni mtu ambaye kweli ana mambo mengi, ni mtu ambaye hakai nyumbani kabisa. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale kwa yule dada, cha kwanza akanitambulisha kwa watoto zake, ana watoto wadogo, lakini pia akanitambulisha kwa mume wake ambaye kidogo anaonekana ni amemzidi umri, mzee.
Ah,
Ni mzee alostaafu, ni mzee.
yeah.
Kwa hiyo maisha yalianza hapo, tulianza kuishi wote. Lakini kitu ambacho cha ajabu ambacho mimi nilikiona, yule dada ilifikia hatua alikuwa ananiambia mimi nimtandikie kitanda
Anacholala yeye na mume wake.
anacholala yeye na mume wake. Umeona? Na alikuwa ana tabia ya kwamba anachukua pedi, I mean mwanamke akiingia kwenye siku zake, alikuwa hawezi kufua zile nguo. Kwa hiyo mwisho siku alikuwa anazilundika kabatini and baadaye anazitoa zingine mpaka ananiambia mimi nimfulie, ambayo alikuwa ananipa wakati mgumu. Ikafikia hatua yule mwanamke alikuwa busy kwamba anaweza akakaa siku mbili asirudi nyumbani. Kwa hiyo mimi unakuta naingia chumbani natandika kitanda, then nikitoka hapo nafua boxer za yule babu, and then nifue nguo zake na nijue anakula chakula gani.
Kila kitu cha mumeo wewe ndio ulikuwa unakifanya.
Kila kitu cha mume wake mimi ndo nilikuwa nakifanya.
Yeye alikuwa ni msichana mdogo sana huyo mwanamke ama alikuwa ni mama fulani wa makamu?
Alikuwa ni mama hivi wa makamu, lakini mama ambaye anapenda sana vitu vya mjini. Yaani yeye ni mtu ambaye yeye anapenda bata.
Bata.
Afu mwanaume ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana mwanamke. Kwa hiyo alikuwa anamsikiliza kile ambacho alichokuwa anakisema. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anatoka usiku anaenda bendi, alikuwa na makundi ya mashangingi wenzie. Na yeye ni mtu wa mashughuli wa kutunza sana. Kwa hiyo unakuta labda kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili yeye ana shughuli. Kwa hiyo unakuta hawezi kulala nyumbani. Akirudi ni saa 12 na amelala, akiamka ni ameenda sehemu nyingine kufanya mambo yake. Kwa hiyo katika kwenda kwenda, kuna siku moja nikawa nimekaa hivi niko jikoni, nilikuwa nimevaa gauni lakini kama nyepesi fulani, unajua. Nikawa napika. Yule babu anapenda sana ugali, mlenda na dagaa. Lakini mke wake alikuwa hawezi kumpikia hivyo vyakula. Kwa hiyo mimi siku moja nikawa nikampikia ugali, mlenda, dagaa, nikamwekea pale, lakini nikawa ni mtu ambaye niko smart, unajua. Alafu ni mtu ambaye mimi siongei sana. Kwa hiyo ule babu alianza kunitamani hapo kupitia chakula na ukarimu wangu, unajua.
Na ulikuwa fundi wa kupika.
Sijui sasa kama mimi ni fundi, lakini the way nilivyokuwa nampikia nilikuwa namuona ni mzee ambaye alikuwa ana enjoy na anafurahia chakula, na nilikuwa namfulia nguo.
Anafurahia chakula.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe mwanaume huwezi kumteka kwa mapenzi. Kwamba kama unajua kitandani lakini eti umteke mwanaume kwa sababu unajua mapenzi, hapana. Mwanaume anatekwa na vitu vingi. Yaani kuna chakula, kuna usafi. Yule mwanamke hakuwa msafi, alikuwa mchafu. Umeelewa eh? Alafu ni mtu ambaye anaoga mara moja, mimi nilikuwa naoga mara tatu. Na yule mwanaume
Hii ulifunzwa tangu nyumbani ama ni kutaka kujiongeza
mi nafikiri nimefunzwa kutoka nyumbani kwetu kwamba lazima ukiwa unaishi mahali, hata ukiwa unapika uwe msafi, oga, pika, ili kusudi hata ukiwa unaandaa kile chakula kwa mtu anakuwa hasikii jasho.
au tabia binafsi?
Unajua kuna muda ukiwa smart sana hata mwanaume humboi. Ehe, yani mwanaume anakuwa ana enjoy kuwa na wewe kwa sababu anakuwa akuchoki. Yule mwanamke ni mtu ambaye akivaa gauni kijola wanachosema, kuanzia asubuhi mpaka usiku kile kijola akivuliwi. Si umeelewa? Na labda akiwa na safari haraka haraka amechukua perfume amefanya shwa kaondoka, mpaka arudi ndo aoge. Na akioga nguo katupa hapo, hazifuliwi wala kitanda kitandikiwi. Kwa hiyo mimi nikawa natandika kitanda, nikawa namfulia nguo bwana. Sasa kuna siku alikuwa amekaa sebleni na mimi nilikuwa, unajua seble yao kuna chumba, chumba afu choo. Kwa mtu akiwa anatoka chooni lazima umuone. Kwa hiyo kuna siku bahati mbaya ilitokea. Mimi nilikuwa natokea chooni na yeye alikuwa amekaa sebleni anasoma gazeti. Mimi ile nafika sebleni, bahati mbaya, haikuwa makusudi, nguo yangu ilinianguka. Unajua, kwa katika hali ya nguo kuanguka na mzee alikuwepo pale, mimi nilisikia sana aibu na kuhangaika kutaka kuvaa nguo, lakini sikuwa na makusudio ya kufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya siku mbili yule mzee alianza kubadilika, unajua, kuonesha ni kwamba ananipenda, ananitaka, lakini kaambia mzee, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu uko na mwanamke wako, mimi namuogopa, anaweza akanifanyia kitu kibaya kati yeye ndo kanistiri. Akaambia hapana, yule mwanamke ana mambo mengi, kwanza ni ajui kupika, pili ni mtu wa shughuli sana, tatu yeye ni mzuri sana. Yaani kwa yeye, kwa yule mzee alikuwa anajiona yeye kwamba ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote, kwamba hawezi kuchagua mwanamke mwingine. Lakini nimekuona wewe una vigezo vyote, kwa hiyo nafikiri imefika wakati mimi nahitaji nikuoe uwe mke wangu. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ndio. Yani huwezi amini bro, hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilinitia wasiwasi kidogo. Kweli yule mzee akaniambia cha kwanza nahitaji nikupe hela uende ukatafute nyumba sehemu nyingine. Kwa hiyo akanipa kama 500,000.
Akutoe kwanza pale.
Anitoe kwanza pale. Akanipa 500,000, nikaenda nikapanga nyumba, nikanunua vitu vya ndani. Kwa hiyo safari ilianzia hapo, nilianza kudate na yule mzee, lakini huko nyuma yule dada kipindi akawa anazidi kuwa jeuri. Yani ni zifu kama kwanza alikuwa ananijibu maneno mabaya mbele ya yule mwanaume na kunionyesha kwamba mimi mwanamke ambaye sifai. Yeye huku nyuma pasipo kujua kwamba yule babu tayari mimi aishanipa 500,000 na aishanipangia nyumba. Sasa huyu mwanamke mchafu, yani wafanyakazi wengine wananuka midomo si nini? Akati tayari mimi nilikuwa nishatoka na huyo mzee wake.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo huku na huku yule babu akaondoka kwenye ile nyumba, akaja kuhamia kwenye nyumba yangu ambayo nimepanga.
Ambao umepanga.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa amezaa naye, ikawa inambidi tu aendelee kutoa huduma. Kwa nini yule mzee alikuwa kwangu? Mimi siongei kakaangu, mimi sijui kutukana, mimi sio jeuri. Na mimi ni mwanaume ni mtoto. Kwa hiyo mimi kwangu mwanaume niko namfanya kama mtoto, kwa hiyo namdekeza na yule namlea yani, kwa sababu yule mzee alikuwa na miaka 70 na umri ulikuwa ushakwenda sana, ameshastaafu na watoto wakubwa.
Unamlea
Kwa hiyo alikuwa anahitaji starehe zaidi kuliko mahuzi. Kwa hiyo mimi nimemlea, na yule dada akaja akagundua, akanipigia simu, akanitumia message, nitakuloga, nitakuua na nini na nini. Lakini all in all, wanawake wanatakiwa kujifunza kitu kimoja kwamba kama unamshika mume wako, mume hazoeleki siku zote. Mwanaume ni kama mtoto, mwanaume hazoeleki. Umekuwa na mwanaume wako, mheshimu, mfanyie usafi, mlishe chakula kizuri, muda wote akute una update. Mwanamke unakaa hata makeup ufanye eti kwa sababu amenizoea, hausuki, unakaa na jasho, mbadilishie perfume, mbadilishie chumba, weka mwonekano mzuri wa kwako, kuwa mbunifu, wa kitandani, wa chakula. Lakini wanawake wengi wao wakishapata wanaume wanajisahau. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho mimi sikufanya kwa ubaya, lakini usafi wangu, chakula changu kizuri na ukarimu wangu ulifanya mimi kumkamata yule babu, na mpaka sasa hivi unavyoniona niko na maisha mazuri.
na bado uko naye babu, unamlea,
Yes, bado niko naye nawe siku moja namlea.
amerudi utotoni sasa.
Karudi utotoni, hela zake mwenyewe ndo zinazomfanya yeye aishi vizuri. Kwa hiyo hivyo wanawake waache jeuri, mwanaume hazoeleki siku zote, na mwanaume ukitaka kumpoteza mwanaume wako, jioneshe kwamba wewe ndo wewe, hakuna kama wewe na hawezi kumpata mtu kama wewe, unaweza kumpoteza.
Sio kama wafanyakazi wa ndani au wadada wa kazi, kuna wakati wanajiongeza na wao, yani hata akipita sebleni amevaa kikanga kinini, sio kama kuna wakati wanajiongeza na wao.
Hapana, hamna kujiongeza. Kwanza nikurudishe nyuma, mimi ni Muhaya.
Eh,
Unajua Wahaya sisi tuna asili ya unyenyekevu na tunajua mapenzi, sawa? And then tunajua jinsi ya kumhandle mwanaume. Hata mwanaume awe mkali kiasi gani, lakini kwa Muhaya lazima ashuke chini.
Wahaya wapo.
Wahaya, yes. Wahaya, hebu fuatilia ndoa nyingi za wanawake wa Kihaya. Wanawake gani ushakusikia Muhaya gani kaachika? Ha? Sio mwanamke, sio mwanaume. Wahaya wote hawaachikagi. Na Muhaya utamkuta anaishi kwenye ndoa yake takriban miaka hata 40, miaka 50, wanazaa watoto, watoto wanakuwa vijukuu, vitukuu, bado wao wanakuwa na mahusiano. Kwa hiyo yani Wahaya sisi ni watu ambao tuko na handling nzuri, tuko tunajua mapenzi, na usicheze na Muhaya. Yani kwa hiyo usimchukulie poa Muhaya. Yani ukiwa na mume wako kuwa makini bro.
Kwa hii ni sifa ingine ya Wahaya ambao watu hawaijui, tofauti na ambazo watu wanazijua, maana mna sifa zenu Wahaya. Hii ni mpya nyingine ambayo watu hawaifahamu.
Sifa zetu sisi tunasoma, tumesoma sana. Na Marekani, ukichunguza nchi ya Marekani sisi tupo wengi sana. Australia huko Marekani. Kwa sifa yetu sisi tumesoma, tuko nchi za nje huko, lakini pia tunajua mapenzi na tuko na akili nyingi na ubunifu wa vitu vingi sana.
Sifa
Sisi sifa tunazo, lakini sifa za kujisifia kwenye kazi zetu kwamba unaweza kumsifia mwanao, bwana mwanangu sasa hivi amegraduate, labda yuko chuo, sasa hivi yuko waziri mkuu. Hata ukichunguza mawaziri, wabunge, wenyekiti serikali za mitaa, vijumbe, wengi ni Wahaya.
Wasomi.
Ni wasomi, kwa sababu ni wasomi, na ndio maana unakuta Wahaya wengi wao wanakaa kwenye sekta muhimu. Wasibu nini ni Muhaya, huwezi kumkuta kabila nyingine.
Kwa hizo sifa zingine hizo sijui nini na nini hizo zikae mbali.
Sifa ndo hizo ambazo mimi nimekutajia, hamna sifa nyingine zaidi ya hizo. Yeah.
Kwa wanaosema mapenzi Tanga au uongo,
Mapenzi Tanga ni uongo, achana na Muhaya. Yaani Muhaya ni noma sana kwenye mapenzi. Kwa sababu na akiamua kukushikilia ni aseme bwana mimi niko na mtu fulani, yaani kuchomoka inakuwa ni shida. Okay, kwa sababu tunajua kupika chakula vizuri na tunajua kumhandle. Kwa hiyo wanawake tukiongelea, yani nataka niongee kwa wanawake, mwanamke unatakiwa ujifunze kulea mwanaume na umheshimu mwanaume wako. Sio ukasema eti mimi siwezi kuchukuliwa mwanaume wangu akuja kutana na Muhaya. Kwa hiyo bado hujakutana, kuwa makini.
bado hujakutana. Sawa, kwa hiyo bi mkubwa yupo pale anaendelea na mzee bado ama tayari ashamwacha?
Ameshaachwa na yuko na watoto tu, kwa hiyo anapewa tu matumizi. Kwa hiyo ile issue ya alivyokuwa na zamani, alivyokuwa anaenda kwenye mashughuli, hata ile spidi ya mashughuli imepungua. Alikuwa na tabia ya kwenda anatunza hela ya kutunza tena hana. Kwa sababu mimi mwanaume nikiwa naye namwambia kwamba mme wangu, hii hela natakiwa tujenge kiwanja, mimi natakiwa nifanye biashara, na hela naziona, biashara tunafanya, hela inarudi. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni mwanamke wa faida tu. Kwa hiyo mwisho siku ile nyumba alikuwa anaishi alikuwa amepanga, sio kwamba nyumba alikuwa amejenga. Kwa hiyo sasa hivi changamoto inampelekea kodi, labda watoto ndo wanasoma vizuri, lakini yeye kwa sasa hivi ule ushangingi aliokuwa nao zamani haupo tena.
Kwa mzee yupo kazini sasa hivi.
Mzee yuko kazini, kaenda kazini.
Siku basi utamwandaa na yeye tumpate basi atuelezee kwamba ana vitu gani anavipata kwako alafu kule alivikosa.
Sawa, nitamuita na utafanya naye interview na kila kitu kitakuwa poa.
Poa poa.
Asante.